Yes bana, mwanamuziki wa nyimbo za Injili nchini Tanzania GOODLUCK GOZBERT siku ya jana kupitia ukurasa wake wa TikTok ameshangaza watu wengi baada ya kuposti clip akiwa anachoma gari ambalo alipewa kama zawadi na Nabii GeorDavie kutoka kule mkoani Arusha. Utakumbuka mwaka 2021 huu ndo mwaka ambao GOODLUCK GOZBERT alipokea zawadi hapa kutoka kwa mtumishi wa Mungu Nabii GeorDavie kutoka kule mkoani Arusha, hasa mara baada ya kuweza kuwasili kupitia madhabahu ya Nabii GeorDavie. Utakumbuka kwamba Nabii GeorDavie huwa na kawaida ya kuwapatia magari ma celebrity ambao wanajumuika kwa pamoja kupitia madhabahu ambayo anamiliki kutokea kule mkoani Arusha, na GOODLUCK GOZBERT ni mmoja wale ma celebrity ambao waweza kupata ile neema ya kupata ama kuzawadiwa gari na Nabii GeorDavie. Sasa siku ya jana katika hali isiyo kawaida bwana, GOODLUCK GOZBERT ameposti video clip ikimuonesha akiwa analiunguza ama kulichoma moto gari hilo ambalo alipewa na Nabii GeorDavie kupitia mitandao ya kijamii, jambo ambalo limezua gumzo sana kupitia mitandao ya kijamii. Watu mbalimbali wameweza kutoa comment, kuna ambao wametoa comment negative, lakini kuna ambao wamemshutumu vikali GOODLUCK GOZBERT kwamba kitu ambacho amefanya sio kitu kizuri, ni bora angemrudishia tu mwenyewe gari lake kuliko ambavyo hatua ambazo ameweza kuzichukua. Yapo mengi ambayo amejificha kuhusiana na tukio hili hapa ambalo limezua taharuki kupitia mitandao ya kijamii, kila mtu analizungumzia katika upande wake. Kuna kipi ambacho kimemsibu GOODLUCK GOZBERT mpaka kupelekea zawadi ambayo amepewa na Nabii GeorDavie kuweza kuichoma moto? Utaona video clip ambazo zinamuonesha jamaa akiwa nje ya makazi ya watu sehemu ya pori na kumuonesha akiwa na gari lile pale ambalo jamaa alikuwa akilimwagia petroli mwisho wa siku na kulichoma moto kama ambavyo inaonekana kupitia mitandao ya kijamii, tukio ambalo limekuwa kubwa sana kupitia mitandao ya kijamii. Watu wakawa wanajiuliza bana, kipi ambacho kimemsibu, kuna yapi ambayo yanaendelea nyuma ya pazia kumhusu GOODLUCK GOZBERT na zawadi ambayo alipewa na Nabii GeorDavie kutoka kule mkoani Arusha. Sasa kupitia video hiyo hapo clip ilimuonesha pia GOODLUCK GOZBERT akizungumza sababu ambayo imepelekea yeye kuamua kulichoma moto ni hasa mara baada ya kubaini na kugundua kwamba zawadi ambayo ameipokea kutoka kwa Nabii GeorDavie haihusiani na nguvu za Mwenyezi Mungu. Yaani kwa upande wake anaona kabisa zawadi ile pale haihusiani kabisa na Mwenyezi Mungu, yani haikumpendeza Mwenyezi Mungu. Hii ndio sababu kubwa ambayo imepelekea GOODLUCK GOZBERT kuweza kuchukua hatua ya kulichoma moto gari lile pale kupitia ukurasa wake wa TikTok, video ambayo sasa hivi trend iko kubwa zaidi kupitia maeneo hayo hapo. Ni kwa nini sasa jamaa kutoka mwaka 2021 mpaka sasa hivi ni mwaka 2025, almost kuna